Wapendwa wana wa Mungu ambao tumekutanika katika siku hii nzuri kwa neema na baraka zake Mungu kushuhudia namna ya pekee kupokea matunda katika kanisa la Dodoma katika daraja ya ushemasi na daraja ya upadre. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu neema na zawadi ya miito hii mitakatifu ya wachungaji hawa wanaoingia kuongeza nguvu na kasi kubwa katika utume wetu hapa Dodoma. Tumesikia katika somo letu la kwanza linalotoka katika sehemu ya vile vitabu vitano vya Musa, vitabu ambavyo vina maagizo, vina maelekezo na vina dira kwa ajili ya wana wa Israeli na hata kwa nyakati zetu. Katika vitabu hivyo tunasikia historia ya Musa na magumu yake anayokutana nayo katika utumishi wake kwa kundi kubwa la wana wa Israeli. Na hasa katika somo tulilolisikia tunakutana naye Musa katika kitabu hiki cha Hesabu. Anasikitika, anahangaika na anamlalamikia hata Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli ambao sasa wameonekana kuwa ni mzigo mkubwa usiochukulika. Anamgeukia Mungu na anamwambia wazi kwa maneno makali kuwa, je, ni mimi niliyewaleta hawa wana duniani hata niteseke hivi? Hapo mimi natumia maneno laini, lakini yeye ametumia makali zaidi kama mlivyosikia katika somo hilo. Kwa sababu chochote wanachokifanya, chochote anachowaelekeza, wanakishika dakika chache na baadaye wanakiacha. Hali ambayo inamuumiza Musa na inampa mahangaiko, atawatenda nini katika kutimiza utumishi wake. Lakini katika hali hiyo Musa anatukumbusha jambo moja kubwa na la pekee. Pamoja na huzuni na mahangaiko na malalamiko hayo yote, anamlalamikia Mungu. Anapomlalamikia Mungu, Mungu anampa suluhisho la nini afanye kwa hawa wana wa Israeli. Wapendwa wateule wa ushemasi na daraja takatifu la upadre, hapa leo tunawafurahia, tunawapongeza, tunawapatia hata zawadi zetu. Lakini ni sisi pia ambao tunatumwa kutuongoza tutawapa shida na mahangaiko. Malalamiko yenu, msilalamike tu, lalamikeni kwa Mungu ili Mungu awape hekima na nguvu, uweza wa kuwaongoza hawa kizazi ambacho kinakengeuka katika maadili na mafundisho ya kanisa katika nyakati zetu.
Waliokuwa watu. Ndivyo ambavyo tumeona tendo jema la imani na ushuhuda wa kiinjili ulioonyeshwa hapa wakati tunawapokea watu hawa au wateule hawa. Walikuwa katika sehemu ya familia na wameletwa na kukabidhiwa na familia zao mbele ya kanisa. Lakini pia haliishii hapo, inasema lakini wametoka huko, wamewekwa kwa ajili ya watu kwa kumhudumia Mungu. Kazi yao kubwa ni hiyo, kufanya mapenzi yake Mungu kwa kuwapa sakramenti, kwa kuwaponya ambao wana majeraha. Katika nyakati zetu tupo ambao tunajaribu kuwatumia makuhani katika ukuhani wao kwa mambo ya binafsi ya ubinadamu. Somo hili litualike sisi sote kuwa kila kuhani mkuu amewekwa kwa ajili ya mambo ya kimungu, na asitokee mtu kummiliki au kumtumia huyu ambaye anakuwa kuhani kwa mambo yake binafsi, ila kwa mambo ya makusudi. Ukihitaji huduma za kiroho tunakukaribisha. Ukihitaji ushauri utaupokea, lakini usihitaji upewe mtaji wa kuanzia maisha. Hawana, ila wao watahitaji ninyi muwape mtaji wa kuanzia maisha ya utume mpya ambao wanaingia. Kwa tuwapokee katika dhana hiyo na utumishi huo ambao wanaenda nao. Usiwafanye wao sakosi, utawaumiza, utawahangaisha na hata utume wao hawataufanya vizuri. Lakini ninyi pia ni wateule, msikubali kufanywa kuwa mitaji kwa watu wengine, isipokuwa kuweni mtaji wa kiimani, mtaji wa maisha ya kiroho kwa watu wote. Somo letu la Injili limetusisitiza juu ya habari ya utumishi. Mnatumwa kuwatumikia hawa walioko hapa ambao wanawawakilisha kundi kubwa ambalo hawakupata nafasi ya kufika hapa. Mtatumwa mbali na karibu, lakini mnatumwa kuwatumikia watu. Watumikieni, onyesheni moyo wa huruma na upendo. Kati yao mtawakuta waliojeruhiwa, wafungeni majeraha yao kwa sakramenti ambazo mmekabidhiwa ninyi wahusika. Mtawakuta ambao wamejeruhiwa katika hali ya familia, sio sababu ya kuongeza mpasuko katika familia, ila kuweni sehemu ya tiba mbadala na nzuri katika familia hizo, kuziunganisha na kuwaletea amani na furaha. Wengine wamejeruhiwa tu katika mazingira ya kazi zao, watawafuata, msiwafukuze. Wapeni muda wenu, wapeni nafasi na wasikilizeni wanataka nini, na muwe sehemu ya jibu la mahangaiko yao. Wengine wamejeruhiwa na hali ya kijamii, mitandao ya kisasa ni mingi, vurugu nyingi. Wapo mtakaowapata wamejeruhiwa na mambo hayo. Kuweni sehemu ya suluhisho kwao, waombeeni, wapendeni, waelekezeni. Ninyi ni wachungaji wema, na timizeni uchungaji huo wema kwa kufanya kile ambacho kanisa lenu linawaaminisha na linawapa kama sehemu ya utume huo. Mashemasi wao watafanya kazi zifuatazo kadri ya daraja lao. Wataruhusiwa sasa kubatiza, lakini wataruhusiwa pia kushuhudia ndoa. Wataruhusiwa pia kugawa Ekaristi Takatifu kwa wote ambao Ambapo kulikuwa